Kwa mimi niwaombe tena na wakuu wa wilaya muwe wakali. Yaani unajua hii sheria nayo ya eyes on hand off inafanya kama vile watu wana paralyze. Ukiingia hivi ukipush sana watakwambia mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa ana interest, ndio ana kampuni kake. Yaani ni ujanja ujanja tu, huu mji wa hovyo kweli. Matapeli ndio amelala hapa. Msifikiri kuna watu wanaitwa madiwani mkafikiri wote ni waheshimiwa. Yamo na matapeli humo ndani kwenye mabaraza. Sababu haiwezekani kweli. Yaani ni aibu sana. Iko mikoa inalilia kupewa pesa. Iko mikoa inahangaika kutafuta pesa kwa ajili ya miradi. Mkoa huu umependelewa, umepewa pesa nyingi mno. Lakini sisi ndio tunakwamishana. Sasa niwaombe tena jamani, hebu tuifute hii aibu kwa kufanya kazi. Nimeshaongea sana mpaka jana nikawa namwambia Rasi, sasa tuanze utaratibu mpya wa kila kiongozi tukimpa maelekezo tunampa kwa barua na kopi tunapeleka kwa wakubwa. Mimi tangu niwe hapa, DC huyu hapa shahidi, hakuna mkuu wa wilaya wala mkurugenzi nishawahi kumwandikia barua nikaandika na kopi kwa wakubwa. Sasa wakati mwingine unajua hizi ni familia, ukiandika hivi kuna watu wengine watafukuzwa kazi. Lakini kwa nini nikuache mimi niendelee kuonekana sifai, sifanyi kazi, sisimamii mkoa, alafu wewe upo unaendelea kuchekelea tu? Kwa hiyo nilichoamua nimemwambia Rasi, tunaunda timu, Rasi ndio atakuwa mwenyekiti, lakini timu hiyo itakuwa na watu wa vyombo vyote wakiwemo na TAKUKURU ambao ni wataalamu wa mambo ya miradi, na kila manispaa na wenye mradi wao kila wiki mbili au kwa mwezi mara mbili wanakuja kutoa ripoti ya status ya mradi huo. Inawezekana tunavutana kwa sababu kuna mianya ya watu wanatafuta kupiga rushwa. Watu wanachelewa, kila mtu unakuta diwani huyu ametafuta mkandarasi wake, diwani huyu ametafuta mkandarasi wake, wanavutana tu. Ilala hapa unakumbuka mkurugenzi hapa Ilala hapa tumekuja kuvutana kwenye jambo, fedha rais ameshatoa kwa ajili ya kujenga mitaro isaidie kuondoa maji kipindi cha mvua, wananchi wasife na mafuriko. Mzee wa watu Magufuli alishatoa fedha, wamevutana hapa si miaka mingapi. Mkandarasi huyu hafai, huyu bana kuna document fulani tumegundua kuna doa, huyu kumbe ni ulaji mtupu. Sasa wewe unataka uongozi, alafu bado unataka kula rushwa. Chagua moja basi, acha uongozi katafute rushwa. Kwa nimwambia Rasi tunaiunda hiyo timu na baadhi ya wataalamu wa manispaa, lakini basi nzuri vyombo tunavyo, kazi yao ni kufuatilia. Mwenyekiti wao atakuwa ni Rasi, lakini nahakikisha kwamba vyombo vyetu vya dola ambavyo vina uzoefu wa kufuatilia miradi watakuwa sehemu ya hii. Na kila wiki mbili wenye mradi, kama manispaa miradi yako ni minne, unaenda pale, kwa sababu chombo hiki lazima kisimamie koko. Kwa sababu nimegundua hata tukisaini ile mikataba tukachekelea, sasa mkataba umeshasainiwa, kazi inafanyika, unakuja kupita hakuna kitu. Nyinyi wenyewe mashahidi, soko la Kisutu hapa limekaa muda gani limekwama? Mwenyekiti wa mkoa, soko la Kisutu hapa lishatolewa fedha. Soko la Kisutu limedesainiwa tangu 2013. Wakakosa hela. Ni kama hivyo Coco Beach imedesainiwa tangu 2013 14 sijui. Wakawa na mpango kwenda kukopa TAB. Tangu enzi hizo wanahangaika kutafuta hela. Wamepata mtu wa kuwapa hela, hawajengi. Kuja kumkumbuka Mwalimu Nyerere kwamba uongozi safi nao ni muhimu. Katika yale mambo yale yanayotakiwa, mojawapo ni uongozi safi. Lazima kuwa na viongozi wanaojitambua. Sasa Kisutu hapa tulikuja kuhangaika hapa, tumekaa hapa, mambo ya ajabu kabisa. Aliye design mchoro ameomba kazi ya kuwa mshauri wa mradi, ameonekana hafai. Aliyekuja anafaa kufanya kazi ya ushauri wa mradi amekuja anakuja kutoa sababu zingine, mradi umesimama.
Wamemwaga mwaga kokoto pale wakasimama. Miezi mingapi mkurugenzi? Miezi miwili kwa wamesimama. Nini sababu? Eti ardhi ile ina tatizo. Yaani haya, huyu mshauri wa mradi anasema ardhi hii haifai, inabidi tuongeze msingi, na gharama ya msingi inayoongezeka ni ya milioni 800. Yule aliye design mara ya kwanza anasema ardhi hiyo haina tatizo kwa sababu haina msingi, ndio design una uwezo wa kutosha. Ikabidi tena hawa watafute mtu mwingine aje wasaidie, wanne kutoka DIT. Naye akaja, yeye anafanana na, alafu huyu mkandarasi anaelewana na huyu mwingine. Yaani ukakuta wawili wanaelewana, wawili wanaelewana. Kwa hiyo inabidi atafute mtu mwingine watano. Atafute chuo kikuu tena kule waje nao waangalie ili apatikane mtu sasa waongezeke, kama ni kura zigawanyike. Badala ya 2 kwa 2 sasa ziwe 3 kwa ngapi? Kwa 2. Tukawaita hapa ofisini, weka makaripio na nini, yani mnafokeana, mnatishana watu wazima. Mradi ndio kaanza, hata milioni 800 hatujalipa. Yaani huu mkoa jamani, huu una mafisadi wengi kweli. Yaani wajanja wajanja, alafu bahati mbaya, mimi niwaambie mtu kweli, bahati mbaya wengi wa wagombea waliingia kwenye nafasi zao wakijua awamu hii itakuwa ni ya kupiga kama awamu zingine. Hata madiwani wengi waliingia wakijua ni awamu za kupiga kama awamu zingine. Wamekuta chuma kimekaa, mambo yamebadilika, ni matatizo tupu, hawafanyi kitu kinachokwenda. Huko nyuma wana madeni, walikopa, wengine waliuza mpaka viwanja, wengine nyumba zao ndio hivyo ziko lahani. Kwa hiyo unakuta anapambana, akiona kuna kamradi anahangaika. Juzi nilikuwa naambiwa kuna timu moja sitaki kuitaja, iko hapa hapa. Wote wanashindana. Yaani nafika kipindi diwani anachukua pesa kwa mchezaji na kumlazimisha kocha amuingize kwenye timu. Diwani mmoja nawajua, wote nawajua. Diwani mmoja anahangaika. Yeye ndo anataka awe na tenda ya upishi wa hiyo timu. Kwa wanagombana sio kwa ubora wa timu, kwa nani atakayeuza chakula kwenye hiyo timu. Lakini ukakuta kwa mapiga majoho rafiki yangu yani hivi jamani, kwa sababu hii miradi yote, ngoja, hii miradi yote iko chini ya manispaa. Kama manispaa ikiwa vizuri, inafanya kazi yake kwa spidi nzuri, kwa kumuelewa Rais Magufuli, huoni matatizo kwa mkuu wa wilaya wala kwa mkuu wa mkoa. Yaani sasa hivi sisi tunatuhuma tu kwa kushindwa kuwasimamia watu wazima walioomba kazi hiyo. Sasa ngoja tuweke chombo kitakachokuwa kina monitor. Ni kufuatilia tu. Na chombo hiki nasema kila mwezi watakuwa wanakuja kutoa ripoti. Na chombo kwa sababu kitakuwa na watu wa vyombo, ripoti zile zitakuwa zinachekiwa vizuri ili twende sambamba. Na kila mtumishi atakaye kwenda kinyume na kuonekana kikwazo, huyo kabla sijashughulikiwa.